Mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yako hii pendwa, basi subscribe, pia bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila mara pale ambapo tunapoziposti. Leo nakukumbusha sifa mbili zinazofanana za Mwenyezi Mungu ambazo alizoziweka. Sifa hizi ni hofu na uoga. Kuna baadhi ya sifa nyingi sana kaziweka Mwenyezi Mungu kama ujasiri, ukorofi, utukutu, yani sifa zote unazojua wewe, wizi, sijui, yani sifa zote unazojua wewe, mzuri na heri, mzuri, sifa za shari na sifa za heri aliziweka yeye, isipokuwa katika matumizi. Zingine kaziweka si kututihani tusizifanye, kwamba hiki kitu nikimekiweka lakini ni kibaya msikifanye. Lakini kwa kuwa mmoja wapo shetani kaomba akiweke, basi ukikifanya utakuwa umemfuata yeye. Nyingine kaziweka sisi tuzifanye, kwa kuwa tuzihifadhi na faida kwetu. Na sio kila sifa nzuri basi kila sehemu inatakiwa uitumie. Inaweza ikawa sifa nzuri na kuna baadhi ya sehemu ukiitumia inakuwa mbaya. Leo naelezea woga na hofu. Wanadamu wengi sana tunajisahaulisha. Mwenyezi Mungu katokea sifa ya woga na hofu, kwa maana kwanza katika idara ya kuamini, yani idara ya imani, Mwenyezi Mungu ametuwekea woga na hofu kuwa kila tutakofanya jambo baya lolote tuwe na woga kumwogopa Mwenyezi Mungu na hofu na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kutoa lugha chafu, Mwenyezi Mungu hiki kitu hataki, na hofu na muogopa, akakataza. Ukitaka kufanya uovu wowote Mwenyezi Mungu hiki kitu akakataza, hapana. Unakuwa na hofu nacho, unakuwa na woga nacho. Yaani yeye anataka tumuogope yeye, yani Mwenyezi Mungu anataka tumuogope yeye. Lakini hii sifa hii ukiiapply kwa mwanadamu mwenzako ni uovu. Yaani ukimuogopa mwanadamu mwenzako kwa sababu ya jambo fulani, yani hiki kitu fulani itakuwa hivi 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 hivi, afu kitu chenyewe cha wema ni kitu kizuri utakachokifanya kiwa unahofia wanadamu wengine, lakini kitu kile kina faida kwa Mwenyezi Mungu. Wewe kwa sababu unaogopa mwanadamu, unajisikia oga, basi hiyo ni dhambi. Mwanadamu mwenzako unatakiwa umheshimu, sio umuogope wala uwe na hofu naye, umheshimu. Umeona? Kwa hiyo hizi sifa mbili tukizitumia katika muda mbaya, basi mbaya. Mnapotokea ugomvi, aidha kwenye ndani ya nyumba, wewe na mke wako, ukitaka kuchukua maamuzi magumu unasema lakini Mwenyezi Mungu hiki kitu kakataza. Kweli sababu hii ya kufanya uamuzi huu? Mkitaka kutengana unaambia kweli sababu hii ya kutengana, au kwa kuwa kafanya kosa yeye, ya kwangu hajayaona. Kuona kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Yaani ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu na ukiwa na hoga na Mwenyezi Mungu, kuna 100% za kufaulu katika mambo yako. Yaani sifa hizo ukifanya kumwogopa Mwenyezi Mungu na sio kiumbe chochote kingine, basi wewe unakuwa unafaulu ambayo kwa 100%. Mwenyezi Mungu hana 99%. Yaani ukifuata anachokitaka yeye, anakupa 100% ya unachokitaka. Yaani umefanya jambo hili kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi anakulipa ujira wako wote. Lakini moyo wako kweli umefanya ndani kwa ajili ya hofu ya Mwenyezi Mungu, hilo ndio kubwa tatizo. Au umefanya umemuogopa au umekuwa na hofu watu tu wakuchukulie, jamaa huyu anamuogopa Mwenyezi Mungu, hata jambo fulani hakika achana nalo bwana.
Unatokea wizi, mnampiga mwizi, wewe unachukua panga, unachukua misumari, unachukua gongo, unampiga. Kumbe ile tukio wewe mwenyewe umelifanya, aidha umemwibia mke wako, aidha umemwibia jirani yako, aidha umemwibia rafiki yako, aidha umemdhulumu, sio kuiba, hata kudhulumu umefanya, lakini kwa sababu hujaonekana, basi unamfanyia yeye. Yaani hujamuogopa Mwenyezi Mungu kuwa kuna leo na kesho. Huyu hukumu yake nini? Twende kisheria, hukumu yake hii, sio hukumu wewe bila uthibitisho, eti kisa una kisia. Na hata ukithibitisha, je, hukumu zinavyosema hivyo? Lazima uwe na woga, muogope Mwenyezi Mungu. Kuna leo na kesho. Inshallah, kwa ujumbe huu kidogo tumepata elimu. Hizi sifa mbili ukizitumia vizuri, uoga na hofu, katika maisha kufaulu rahisi sana. Ukitaka kufanya jambo lolote baya, lakini mimi namdhulumu mtu, lakini mimi namasi muogopa Mwenyezi Mungu au sina hofu na Mwenyezi Mungu. Yaani kalima msimu mzima huu mpunga au ugali, mahindi yale, mahindi ya ugali wanaenda kutumia waja kama mimi, nachukua naenda kuuza tu, wanaenda kusaga, wanatokea unga, watu wanatumia. Je, huyu mkulima akaspendi muda wake mwingi kulima, lakini haya mahindi natakiwa niyauze kwa shilingi, niyanunue kwa gunia shilingi 30,000. Kwa hiyo leo nataka nichukue 10,000. Ina maana thamani yake yote ya muda wote aliyoandaa sijaiona. Ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu, basi unafaulu, hata mali yako inakuwa inalindwa. Tujifunze leo kwa hili. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe, pia bonyeza alama kengele ili upate habari zetu kem kem. Kila ukitaka kutangaza nasi, pia kama kitu unataka kufanya interview na sisi, basi tutafanya. Nitafute kwa namba zangu 0755136330. Kwa leo inatosha.